Mtizamaji wa Siri Classic, hope uko vizuri. Tunashukuru Mungu kwa sababu bado tunajua uko imara, uko na afya yako vizuri. Tunashukuru Mungu hilo, lakini sisi tuko mbele yako kwa ajili ya kwanza kukupa pole mwanafamilia wetu wa Siri Classic, lakini pia kukupa coverage ya mtaani kwetu ambako sisi tunatokea, kipi ambacho kinaendelea. Kama unavyojua, taifa zima la Tanzania na jirani kwa ujumla tuko na janga, tuko na msiba mzito mzito mzito, yani tukio kubwa ambalo limemgusa kila Mtanzania wa aina yoyote ile. Kwa yeyote yule ambaye ni muelewa na ana akili zake timamu, tuna imani kuna jambo lazima limemgusa kupitia kifo cha Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kututoka. Ni kutaarifu tu kwamba kwa muda mchache ambao mheshimiwa ameongoza nchi yetu tokea mwaka 2015 mpaka karibia miaka 6 hivi kasoro, kuna mambo mengi ameyafanya. Kama ulikuwa hujayafahamu, nitakuonesha kwenye skrini yetu hapa kwamba kama ambavyo unaona kwenye skrini yetu kwamba mambo mengi ameyafanya. Tanzania imebadilika sana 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 kusema kweli. Na ni hicho ndicho kitu ambacho kiko katika nyoyo za watu. Watu wanajiuliza badala ya huyu sasa tunafanyaje? Lakini tunaamini Mungu atatuchagulia mwingine mzuri zaidi ambaye kama katiba inavyosema atakaye kuwepo ndio atakayetuongoza. Kwa hiyo tuna imani mambo yataendelea, yatakuwa mazuri, na tunaamini atakaye kuwepo Mungu ampe nguvu kubwa kubwa ili aweze kufanya mambo mazuri. Baada ya hapa pia tutaingia mtaani kusikiliza maoni ya watu wawili watatu, wamepokeaje hii taarifa na mambo kama hayo. Kama ambavyo unajua, Mheshimiwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli alivyoingia kwenye uongozi wake, jambo la kwanza alisisitiza Watanzania kufanya kazi, tusiwe waoga, tufanye kazi, tupambane na nchi yetu. Kama ambavyo unaona amejaribu kufanya vitu vifuatavyo, kama unavyoona kwenye TV yetu kwamba ametengeneza standard gauge, barabara nzuri, maflyover ya mazuri, yani barabara za juu na chini tulikuwa tukiziona kwa wenzetu, kwa wazungu, lakini sisi nasi nyumbani kwetu zimefika. Watu mnaona, mnajionea mambo mazuri mengi ambayo ameyafanya. Lakini pia shule, watu wanasoma bure, ajira, amependelea sana ajira, watu wamepata ajira, na amejaribu kutetea wanyonge. Kila Mtanzania yeyote ambaye anaishi Tanzania alikuwa na uwezo wa kusimama na kujitetea, akiamini kwamba kuna rais wake anamsimamia kwa namna moja ama nyingine. Mambo mengi amefanya, kama unavyoona uwanja wa ndege, ndege zimekuja, ndege nyingi nzuri. Lakini pia kwa watu ambao wanatokea kanda ya ziwa, masuala ya meli, kama meli ya kutokea Mwanza tu Bukoba, unaona imekuja iko vizuri, imeandikwa hapa kazi tu, kama slogan yake ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo kama Watanzania tutamkumbuka kwa mengi sana mazuri ambayo ameyafanya, na mengine alikuwa anatamani kuendelea kuyafanya, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu sisi hatuwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu sisi si chochote si lolote. Kikubwa ni kuendelea kumwombea rais wetu, kuendelea kumwombea baba yetu Mheshimiwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli aendelee kupumzika kwa amani, tuendelee kuplay kwa ajili yake, tuendelee kuwa na moyo kama Siri Classic. Sisi tunasema endelea kuwa na moyo huo huo, endelea kupambana na wewe na ndoto zako, tusiogope, tuyaishi maneno yake na vitu vizuri ambavyo alikuwa anatuelekeza tuvifanye tu. Nikwambie kama skrini yako ambavyo inaonesha, hayo yote ni matukio ambayo ameyafanya Mheshimiwa rais wetu. Hatuwezi kusema marais wengine tokea enzi za Mwalimu mpaka enzi zake hawajafanya kazi, wamefanya kazi kubwa sana, kubwa sana, na tunampongeza pia baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa sababu yeye ndiye alianzisha hiki na akatutetea kama Watanzania, tukatoka mikononi mwa wazungu tukaishi sisi kama sisi. So tuna imani kubwa kwamba kutokea kwake kuna mengi wazee wetu wameyafanya mazuri, lakini Mheshimiwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli amefanya mengi mazuri zaidi kwa muda mchache sana, kama alijua vile. Kwa hiyo nikusihi tu popote ulipo, endelea kutizama hii Siri Classic. Inawezekana kuna watu wengi mnajiuliza labda Rais Magufuli nyadhifa zake, alikozaliwa, lakini pia kazi zake ambazo amewahi kufanya na elimu yake. Labda kama ulikuwa haujafahamu, basi hii Siri Classic sisi tumekuletea kwa ufupi kidogo historia ya rais aliyekuwa rais wetu ambaye sasa ni hayati, tunasubiri kumsindikiza kwenye makazi yake ya milele. Ni kwamba Dr. John Joseph Pombe Magufuli amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1959. Lakini amefariki tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 Alikuwa rais wa tano wa Tanzania kutokea chama cha CCM na aliongoza kwa miaka 5 na nusu mpaka kifo chake kilipomkuta. Dini yake alikuwa ni Mkristo, anasalia kanisa la Catholic. Elimu yake ni mwanakemia, degree alizokuwa anashika ni shahada ya uzamivu na kazi yake ni mwanasiasa. Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo na kuwa waziri wa ujenzi pia. Tarehe 12 Julai 2015 alichaguliwa kuwa mgombea wa urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 ya Oktoba 2015 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46 pamoja na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kama rais wa tano wa Tanzania, lakini baada ya uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba 2020 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza tena mshindi huyo kuwa mshindi pamoja na makamu wake wa rais Samia Suluhu Hassan kwa kura 12,516,252 sawa na asilimia 84.4, ingawa kulikuwa na malalamiko kidogo. Hivyo kwa uzoefu wake wa kazi, hiyo ndio historia walau kidogo, kama ulikuwa haujafahamu kidogo tu tumekupa kwa ufupi sana. Tukipata muda mwingine mzuri tutakupa historia nzima kwa urefu ndani ndani kabisa, ili uweze kujua mengi, labda shule aliyosoma, hospitali aliyozaliwa na vitu kama hivyo. Ila kwa ufupi, sisi wote kwa pamoja Syli Classic na wanafamilia wa Syli Classic na wanaotizama, tunasema Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe, amina. Kutokea hapa tutaingia mtaani pia kuzungumza na Watanzania, tuone wamepokea vipi hili, wameweza kuzungumza nini. Asante kwako wewe ambaye utaendelea kubaki na sisi kuanzia sasa mpaka, hakikisha unaiangalia content yetu hii mpaka mwisho ili uweze kujua mengine mengi zaidi ambayo yametokea. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Mimi naitwa Jamal J Waladha, nyuma ya kamera IM Kasa, lakini kwa niaba ya crew yetu nzima tunasema poleni sana sana sana, tuko na nyinyi, nasi pia tumeguswa kama Watanzania wenzetu ambavyo wameguswa. Karibu tuendelee kuangalia matokeo ya mtaani sasa, kila ambacho kimeingia sasa hivi ni kupeleke mtaani uweze kuona ambacho kimeendelea. Asante na karibu. Mtazamaji wa Syli Classic, tunajua uko vizuri. Asante na karibu sana kwenye channel yako kubwa. And by the way, nafikiri utakuwa unafahamu kinachoendelea kwa sasa hivi Tanzania baada ya kupokea taarifa kutoka kwa makamu wa rais mama yetu Mama Samia Suluhu. So leo tumepita mtaani kuhusiana na kifo cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na tumepita mtaani sasa tukapata bahati pia ya kumtembelea nabii wa Mungu, Nabii King James, na kuona yeye amelipokea vipi, anazungumza nini, lakini pia anawaambia nini Watanzania, maana watu viongozi wa dini kuna mambo mengi wanayajua ambayo pengine wewe unayenitizama kwa sasa hivi inawezekana ukawa haufahamu ama unalifahamu lakini unalichukulia kawaida. Kwa hiyo kupitia hili utaweza kumsikiliza kama ulikuwa hujawahi kuonana naye ama kumsikiliza ama kumuona popote ulipo duniani, popote ulipo Tanzania. Sasa leo pia ni wasaha wako mzuri tu wa kumsikiliza Nabii King James kutokea huku kwetu Bukoba, Kagera, Tanzania. Karibu sana kwenye channel yako. Mimi naitwa Jamal Amza, J Waladha ndo jina langu, lakini nyuma ya kamera naitwa IM Kasa. Karibu sana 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 na pole sana kwa msiba mkubwa ambao sasa hivi unaendelea ambao tuko nao wa Tanzania, watoto wa baba mmoja. Karibu kiongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana kiongozi.
Asante.
Naam, ukiwa kama kiongozi, nabii wa Mungu, lakini kiongozi ambaye unaongoza watu wengi, unazungumza na watu wengi, wewe baada ya kuzisikia taarifa hizi kutoka kwa makamu wetu wa rais, umelipokea vipi wewe kama kiongozi?
Yaani habari ambazo zilinishtua kama kila mtu alivyoshtuka, hata mimi nilishtuka kwa sababu na nikazikubali, kwa maana aliyezitangaza Ni makamu wa kwake. Kwa hiyo ni habari ambazo tuka basi, unajua kitu kikishatokea hakina mjadala. Mfano tena kama kifo, kinachosikitisha sio kifo. Au kinachosikitisha labda ni kwa sababu tumezipokea ghafla, na sio sisi tunaelewa alikuwa ni mzima kwa muda mwingi, maana ni muda tu, yani ni kwa hiyo ndio hicho kinachoshtua kwa kweli. Tumezipokea na tumeshazipokea kwa sababu ameshatangazwa mheshimiwa wetu hatuko naye tena, tayari amefariki, Mungu amemtoa, hamna namna.
Kiimani kuna watu huwa hawaamini sana kwenye swala hili la kwamba mtu anapokufa ina maana kiimani nyie kuna jinsi ambavyo mnaamini. Sasa kwa yule ambaye hana imani hiyo ya kwamba kuna kifo, lakini pia kifo kinakuwa na maana yake. Kwa sasa hivi mtu kupitia hili la mheshimiwa wetu kututoka, na wewe tuko naye ni kiongozi, kiimani huwa mnaweza kuwaambia nini kwa sasa hivi, maneno ya kuwafariji labda watu ambao wanatutizama kwa muda huu?
Yani unajua kifo, yani ambaye haamini kufa, yani maana yake kuna mtu haamini kufa?
Wapo watu mtu haamini kufa, anaamini anaona kama ameonewa, kwa nini ameondoka, angebaki, angekuwepo.
Basi lakini kufa kupo, yani kitu kufa kupo, kila mtu atakufa. Huyu sio rais wa kwanza kufa. Na sio binadamu wa kwanza kufa, iwe kwa ukubwa, iwe kwa cheo, iwe kwa dhamana, yani kwa namna yote sio wa kwanza. Alikufa baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere amekufa, kafa rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu Mkapa. Sema ambacho kinatushtua au ambacho kinaumiza, yani kifupi kinachoumiza sana kwa kweli, ambacho kinaniumiza mimi, ninaamini na asilimia kubwa ya Watanzania, ni kwa sababu amekufa bado yuko madarakani, pia amekufa bado ana kazi nyingi ambazo ameziacha tena nzuri. Tukiangalia hata lile daraja letu la wapi hapa la Mwanza ile vile Kamanga Haya, ukiangalia haya hizi barabara za haya maflyover, stendi na mambo mengi kwa kweli, yani ameacha vitu vingi ambavyo bado alikuwa bado anavijenga. Sasa kwa hiyo ninaamini kilio cha wengi, kilio cha Watanzania wengi, je, nani? Unajua mtu anapoondoka, kikubwa kwanza kinachoumiza kwanza tuna miss ule uwepo wake. Unaona, tunamkosa yeye mwenyewe kama yeye kwa utu tulivyomzoea kumuona na nini, kauli zake na maneno yake, hayo tumeyakosa. Pili, kinachotumiza zaidi kazi alizoziacha. Unajua mtu hukumbukwa na kazi, mtu hukumbukwa kwa kazi zake na mtu huonekana kwa kazi zake. Kwa hiyo zile kazi ambazo alikuwa amezianza, nyingine ameacha amezimaliza, nyingine bado zinaendelea. Je, nani ataendeleza zile kazi? Hapo ndio kunakuwa na uchungu zaidi. Okay, kingine ule utetezi, utetezi aliyokuwa anatetea wale watu wali ya chini. Of course mheshimiwa ameondoka, lakini ameacha ramani moja ambayo sisi kinachotushtua ni hicho, kinachoshtua Watanzania wengi, kinachotushtua sisi wapenda maendeleo, wapenda nchi yetu, kinachotushtua ni kimoja kama sio viwili, viko vingi, lakini kimoja, nani atatetea wa wanyonge? Moja. Kwa sababu unaweza ukaangalia kabisa watoto walisoma, watoto wengi kabla ya elimu bure, watu walikuwa watoto wanafaulu, wanafanyaje, ila hawaendi tena shule. Mtu anakosa tu 30,000 kwenda kuanza form 1 mpaka 150,000. Na familia nyingi kwa asilimia kubwa naweza nikasema 60 ama na kushuka huko, wengi ni maskini. Unaona, watu wengi ni maskini, watu wengi ni maskini. Kwa sasa wengi, watoto wengi wameenda shule, shule zimejengwa, watoto wameenda shule, elimu bure kuanzia primary mpaka form 4. Kwa hiyo haya huduma kwenye vyombo vya umma, yani pale ambapo kuna haki ya kwako, pale.
Ambako natakiwa niende nipewe haki yangu. Hakuna kuangaliana, alikuwa ameondoa ile hakuna kuangaliana sura. Yaani ukienda unahudumiwa vizuri, iwe kwenye vituo vya afya, kwenye nini. Kwa hiyo watu wengi waliokuwa wamedhulumiwa mambo yao, kwa kweli kwa na utetezi. Kwa hiyo hiki kinatuumiza sana na kinaumiza sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa kinachoumiza ni kwamba je, nani atavaa viatu vyake? Nani atavaa viatu vyake akaendeleza yale ambayo ameacha rais wetu? Hicho kikubwa. Lakini kwa habari ya kufa, kufa huko kupo, yani yeyote anakufa. Yaani unajua habari ya kufa, aiangalia amekufa saa ngapi, muda gani, siku gani, amekufa na nini. Unajua kufa ni kumiminwa. Biblia inasema kufa ni kumiminwa kutoka kwenye mwili huu na kuingia mwili mwingine, kwa sababu kuna mili ya duniani, kuna mili ya mbinguni. Waislamu wanasema kuna mili ya ahera. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana mtu unasikia anasema ametutoka. Lakini kama ametutoka si mwili unakuwa unauona ule pale. Aliyeondoka yule mtu wa ndani ameondoka, ambaye huyo mtu wa ndani sio mali ya mtu yoyote. Sio mali ya mtu yoyote, ni mali ya Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimwachilia pumzi ya uhai. Kwa hiyo kile kinachoondoka ndani yake ni ile pumzi ya uhai. Ila mwili unabaki, huo mwili ndio unaenda unawekwa kwenye mavumbi, unarudi. Yesu akasema kwamba mavumbini mlitoka na mavumbini mtarudi. Tulitoka mavumbini na mavumbini tutarudi. Haijalishi ni siku gani. Haijalishi, yani hiyo haijalishi sasa. Kwa hiyo ila kikubwa, habari ya kufa sio jambo jipya. Kikuta mtu anashangaa mtu kwa nini amekufa? Hiyo kamuulize Mungu. Mungu, kwa nini huyu mtu amekufa? Kauawa na nini? Amekufa, ameondoka. Kwa miaka aliyoishi, kila mtu Mungu amempa muda wake wa kukaa duniani. Kwa hiyo mheshimiwa ameenda kutoa hesabu mbele za Mungu wake. Mungu ameamua aishie hapo. Mungu ameamua aishie hapo. Kwa hiyo sisi tuliobaki tutahuzunika, na tunahuzunika kweli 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 kweli, na tunaumia kweli kweli. Lakini kikubwa kinachotuumiza, nani atayaendeleza? Nani ataendeleza? Kwa hiyo mimi nachoomba tu Mungu atusaidie, atupatie mtu ambaye anaweza kuendeleza, kuyaendeleza, na kuwa na maono zaidi ya yale ambayo alikuwa nayo Mheshimiwa Rais. Hilo tu ndio linaloumiza. Nafikiri ndio linaloumiza vichwa vya watu wengi, wananchi wengi, sisi wenyewe. Kwa hivyo kwa sisi tunaopenda nchi yetu, tunaopenda nchi yetu, maendeleo. Kwa hiyo yaliyobaki mengine ni ya kawaida. Watanzania wote kesho ama tufanyia mambo makubwa, na sijui nani atakuja kubeba viatu vyake, ila najua Mungu kwa sababu amelifanya hili basi, kwa sababu na watu wale Mheshimiwa Rais aliyowatumikia ni watu wa Mungu. Kwa sababu kilio mnyonge anaga mtu anamlilia. Mnajua mnyonge ni kama yatima tu. Watoto wa mjini wanasema yatima adeki. Kwa sasa alitudekesha. Kuna watu walikuwa na deko la Mheshimiwa Rais, wanyonge au wengine hawana shida. Kuna watu hawakuwa na mtetezi, amefika kila kona.
Yes, mtazamaji wa Syli Classic, ni kwamba bado tupo mtaani sasa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya watu wamepokea vipi taarifa za rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kututoka baada ya taarifa za jana usiku saa 6, saa 5:05 saa 6 hivi kutoka kwa makamu wetu wa rais. Sasa leo kama Syli Classic tuko mtaani tunakutana na vijana, watu wengine tofauti tofauti kuzungumza nao. Hapa tupo na kijana. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi bro,
Aisee, pole sana.
tushapoa bro.
Sasa vipi kwa upande wako wewe umepokea vipi hizi taarifa baada ya makamu wa rais kutoa neno usiku?
I say, yani kwangu mimi nimepokea huu msiba kwa masikitiko makubwa sana, yani makubwa sana, kwa sababu ukija kuangalia kama rais huyu, yani na mengi ya kuelezea mkuu, lakini I say mheshimiwa I say
Kipi utakimisi ukiwa kama kijana kuelekea kwenye tulikuwa tuna yani performance ya maisha yake, performance ya nchi yetu ilikuwa inaenda vizuri kupitia yeye. Sasa tumempoteza tayari tunu yetu. Kipi ambacho wewe utakimisi ama ambacho unaona hakiwezi kujirudia tena?
sana sana mheshimiwa alikuwa kitu ambacho watu tulikuwa tunampendea ni ile msimamo wa mheshimiwa, na alikuwa anatupeleka sehemu ambako sisi tulikuwa tunapataka.
Sehemu sisi ambayo tulikuwa tunapataka ndiko mheshimiwa alikuwa anatupeleka. Sasa kwa sisi vijana tulikuwa tushafurahi kwamba tumepata mkombozi. Unaona? Tulikuwa tumepata mkombozi wa kwamba anatupeleka sisi tulikokuwa tunataka, tunayoyasikia kwamba ni mambo fulani, ukisikia mheshimiwa ameongea basi na wewe unashukuru Mungu, unasema mheshimiwa kama ameongea hili linafanyika kweli. Lakini sasa kama hapa bado tuna mashaka, sijui nani atakuja kuziba pengo lake mpaka sasa hivi. Ndicho kitu tuna mashaka nacho. Kitu ambacho nataka niwaombe vijana sana sana, tuwe na uvumilivu wote kwa ujumla wa Tanzania, tuwe na uvumilivu, tuendelee kujenga nchi yetu, tuone kama tutajenga nchi yetu, tuendelee na huo huo msimamo wa mheshimiwa aliyokuwa ambao ametuachia, tuendelee kujenga nchi yetu, tuendelee kuchapa kazi.
Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Peladius Paulo Bashabi, mwenyekiti wa vijana wa mtaa huu.
Bana, asante sana ndugu yangu. Tunakutakia maombolezo mema na kazi njema.
Nawashukuruni sana.
Sasa tumekutana na wadogo zetu ambao bado wako shuleni wanasoma, umeona na wana ndoto zao kubwa, lakini kuna vitu walikuwa nafikiri wanavisikiliza ama wanaviona kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametutoka kwa sasa hivi. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Wewe umepokea vipi taarifa za msiba wa rais wetu?
Kwa kweli mimi nilikuwa sijaamini kuwa amekufa, lakini niliposikia, nilipokuja shule nikaona bendera imeshushwa nusu mlingoti, ndipo nilipoamini.
Labda kilichokugusa wewe ni nini?
Yule mzee alikuwa ni mkarimu na mwenye adabu kwa wananchi, lakini Mungu amempenda zaidi, amechukua. Sisi tulimpenda, lakini na Mungu amempenda zaidi, hatuna budi kumuaga.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shani.
Aya, nisalimie sasa. Marhaba. Wewe unasoma darasa la ngapi?
La saba.
Vipi wewe taarifa umezipokeaje za Mheshimiwa Rais kufariki dunia?
Nimepokea vibaya kwa sababu alikuwa ni rais aliyeiongoza nchi vizuri, hata kama ungekuwa ni mtu ungeguswa kwa namna yake. Ndio.
Labda cha zaidi ambacho wewe binafsi kimekugusa ni nini?
Kimenigusa kwa sababu kwa kweli amefanya mengi, hata kama ungekuwa ni mtu na wewe lazima ungehuzunika. Yeah.
Kama yapi? Unaweza ukataja mawili ambayo ameyafanya ambayo kwa level yenu ya shule.
Ndio. Madawati bure, vitabu bure. Ndio.
Mambo na wewe?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Fraiska.
Wewe unaweza ukataja mambo mawili ambayo ameyafanya mheshimiwa?
Ndio.
Kama
Ameboresha miundombinu. Shule tunasoma bure, hatulipii. Kwa hiyo yani alivyokufa, yani sote kwa mfano, yani tumeguswa na kifo chake kwa sababu ametufanyia mambo mengi.
unasoma shule gani?
Tumaini.
Ambayo iko mkoa gani, nchi gani?
Kagera, Tanzania.
Manispaa Bukoba.
Ndio.
Unaitwa nani umesema?
Fraiska.
Soma darasa la ngapi naye?
La saba.
Kwa hiyo hamjatangaziwa labda nyie kwamba kuahirisha masomo?
Ndio.
Hamjatangaziwa mpaka baadaye labda.
Ndio. Ndio.
Sawa, asante, masomo mema. Haya, bye. Bado tupo tu mtaani tunazungumza na wananchi, maoni yao, jinsi ambavyo wamepokea taarifa za Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kututoka. Na hapa tuko na dada ambaye tumemkuta anaendelea na kazi zake. Tunajua vile rais alikuwa ni rais wetu wa wanyonge, na sisi ndio wanyonge tunaotokea huku huku nyumbani kwetu, ndio wanyonge tunaomaanishwa sisi. Dada, mambo?
Poa.
Pole na msiba.
Asante, shapoa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Lightness.
Sawa, wewe kama mwanamke lakini mjasiriamali ambaye ni mbunifu, msanii huko mtaani kwako, umepokea vipi taarifa baada ya makamu wa rais mwanamke mwenzio sasa naye kutaja ama kutamka kifo cha rais wetu? Wewe umepokeaje hizo taarifa na ilikuwa saa ngapi?
Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini ilikuwa saa 5. Kwa kweli tumeumia sana rais wetu kutuondokea. Tunaomba Mungu amlaze mahali pema.
Kipi ambacho utakikumbuka ambayo machache aliyoyafanya kwa sasa hivi?
Kwa kweli kwa kiongozi wetu nitamkumbuka kwa vijana kufanya kazi. Ameamsha sana vijana wafanye kazi. Ndio hilo.
Labda unaweza ukatutajia Mambo ambayo alikuwa anayafanya na sasa hivi hatuna imani kama tutayapata.
Kuyapata tunaweza tukayapata. Mambo aliyokuwa anafanya ni mengi kwa kweli, huwezi ukaelezea yote ukayamaliza, lakini ni mengi aliyoyafanya.
Labda neno moja kwa wanawake wenzako ambao wanatizama saizi, wadada wenzako, kwa ajili ya kuwapa na wananchi kwa ujumla, neno ambalo unaweza ukawapa kwa kipindi hiki kigumu tulicho nacho,
Mimi napenda kuwashauri wanawake wenzangu kwamba wasikate tamaa, waendelee kuchapa kazi.
kwa kujiamini.
Kwa kujiamini kabisa. Maana maisha yanatafutwa kila siku.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Lightness.
Umeolewa?
Ndiyo, na mtoto mmoja.
Basi sawa, tumemsikiza Rightness amezungumza mawili matatu. Kwa hiyo akina mama, akina dada, watu wote ambao tuko nyumbani, anaendelea anasema tuendelee kuchapa kazi tena kwa kujiamini, kwa sababu maisha yanaendelea. Ni hayo tu, bado tuko mtaani kwako. Sisi ndio wanyonge wenyewe sasa ambao tunazungumza na wewe hapo ulipo. Tunazidi kuzungumza na watu tofauti tofauti, vijana, kina mama, kina baba, kama ambavyo wewe unaona hapo. Sasa tumekuta tu kijiwe hapa, washikaji wako wamechill na nini, wanaendelea kuomboleza kwa namna moja ama nyingine. Sasa tupo na kijana, mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Pole sana.
Sasa tushapoa. Aona watu tuko kwenye majonzi makubwa. Tuko tunazidi kuumia kuona mtu shupavu, mtu makini, mtu aliyejitahidi sana kutekeleza mambo ya baba wa taifa aliyofanya. Kiukweli wanasema mchawi mpeni sifa zake, hata kama ni mchawi anaroga, lakini mpeni sifa zake. Na kweli sisi baba ametoka kwa kuwa ni kazi ya Mungu, lakini ameacha mambo makubwa katika taifa. Na tungeomba katika kiongozi ambaye atateuliwa kushika mamlaka yake ndani ya hii miaka 4, tungeomba basi aendeleze kwa kasi jinsi ya mzee alivyokuwa anafanya. Maana mzee kafanya kazi kubwa. At least ndani ya miaka 5 tumeona mafanikio makubwa makubwa ambayo hata marais waliopita hawajafanya vitu hivyo ndani ya miaka hiyo at least 5. Basi kwa mtazamo wake na mambo aliyoyaacha, ningeomba na kiongozi anayekuja aweze kuendeleza mambo muhimu na mambo aliyokuwa akiyahitaji na kufanya nchi iweze kunawiri na nchi iendelee katika nchi bora zilizopo. Tumeumia. Binafsi mimi tumepambana sana kwa miaka hii kutafuta upinzani, tumepambana na wapinzani, lakini hatukutegemea kama mheshimiwa kweli anaweza akaondoka. Lakini Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake liminiwe. Basi hatuna mengi sana ya kuzungumza, lakini tunamuombea alazwe mahali pema peponi. Kama msemo wake ulivyo kwamba anatarajia siku akifa aweze kwenda kwa malaika. Ama kweli naamini uweze ukafanya mambo mazuri ukapendezwa na kila mtu. Ukifanya mazuri utapendwa na wengi, lakini wengi zaidi watakuchukia. Na ndo kazi ya Mheshimiwa Magufuli. Lakini kwa yote, sote tuungane tumuombee akapumzike mahali pema peponi, japo hatupajui hatujafika, lakini kwa maandishi yetu wa Kristo tunaamini hivyo. Basi na sisi tunamuombea akapumzike mahali pema peponi. Sasa
Kwenye ufanyaji wake wa kazi, jinsi ambavyo alikuwa anatenda, wewe ukiwa wewe binafsi ulikuwa unapata vipi faida kutoka kwake? Yaani wewe ulikuwa unapata faida gani kutoka kwake kwenye kazi zake?
kwanza mimi toka ameingia awamu ya kwanza ile 2015, kwa kufaidika kwake, unajua tunaposema faida, kuna mtu anasema labda alipokuwa anafanya kazi anakupa wewe hela. Hapana. Kwa mtu mwenye mtazamo mkubwa ni kama mheshimiwa mwenyewe. Mimi kwa manufaa yangu kwanza nasema ameniandalia kizazi kinachokuja. Alikuwa anakiweka kwenye standard iliyoko bora na kukijenga kwamba na sisi tuinuke tuwe kama nchi za mbele. Unaona nchi zilizoendelea mpaka uwe na barabara bora, uwe na vyombo vya anga bora, uwe na vyombo vya maji bora, uwe na viwanja bora, yani uwe na vitu ambavyo shule, mahospitali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwa ufanyakazi wake, kwa kunifaidisha mimi mwenyewe nimenufaika kwanza kusikia Tanzania inapanda. Tanzania imepanda kutoka chini na kupanda kwenda juu. Bado kwenye faida yake kwangu ameniandalia mdogo wangu aliyoko chini, atakapokuja kizazi kingine, maana hii dunia tunaishi kwa vizazi, tunaitawala kwa vizazi, au mtoto wangu atakayekuja ataweza kujivunia kwa kufatana na kazi mheshimiwa kubwa aliyofanya. Ni kazi kubwa sana. Mimi ndio faida yangu kwake, na ndio maana nashukuru kwa vitu vingi alivyofanya, na bado namuombea Mungu Baba, mbariki huyu mzee wetu uweze kumuonesha neema yako uliyokuwa umempa, maana Mungu ndiye ametoa, maana Mungu ndiye anachukua, Mungu ndiye anatuletea vizuri. Pia alimuona toka mapema kwamba bwana, hii miaka 5.5 au 6 kasoro utawafanyia watu kiasi hiki, na hapa mwisho nitakuhitaji, utakuja kwangu. Ndugu yangu, mimi huwezi ukaamini mpaka leo nimenyoa shauri yangu kwamba ni respect tu, kwamba respect ya mheshimiwa, majonzi yako moyoni. Kwa hiyo hiyo ndo faida yangu pia kwa Mheshimiwa Magufuli, kwa kazi alizokuwa akifanya zilikuwa zinanigusa na zinanifurahisha kwa wafanyaji kazi wake bora. Kwanza tumeona mambo ya nini bwana, mimi nikija hapa ofisi miaka iliyopita ningelikuwa naenda ofisini, kuna watu wangeniangalia kwa mtazamo na mtazamo gani naingia ofisi gani, lakini kwenye uchukuzi wake hata ningelikuwa nimevaa kanda mbili mguuni, nafika kwenye ofisi yoyote na naongea shida nilionayo na nasikilizwa, kwa kuwa kiongozi tayari kamtetea mwananchi mwenye hali ya chini. Na tukiangalia, msinielewe vibaya ndugu watazamaji au ndugu wasikilizaji, na tukiangalia kwa mtazamo Mheshimiwa Magufuli, watu watakao mchukia ni wale watu ambao walikuwa wamezoea tule vya bure, tutakuwa tumelala, hela itaingia. Lakini kama mimi mpiga kazi, mbeba mchanga, mchimba mchanga, nafaidi kwamba mzee amenilinda huku chini, mpaka hata tajiri aliyoko na hela yake aliyokuwa ananipa kazi ananizurumu hela, nikienda kushtaki ananiweka ndani, lakini kaniondolea ile. Tajiri ananizurumu na nimefanya kazi ya nguvu, na mimi sheria tutaenda na sheria itanibeba. Kwa hiyo hiyo ndo zawadi kwangu kwa Mheshimiwa Magufuli. RP kwake.
Sasa kitu nimevutiwa na wewe ni kwamba umenyoa nywele kwa ajili yako. Inawezekana mtazamaji labda anakuona kwa ajili, waoneshe watazamaji waone kama umenyoa nywele kwa ajili yake. Waoneshe kichwa chako, waoneshe vizuri.
Kichwa changu kweli saruni nimenyolea kwa Magesa Boy. Nilikuwa nimekata design fulani kwa kuwa mimi kazi zangu ni za sanaa. Lakini baada ya toka jana kupokea matukio kwamba Mheshimiwa Magufuli amefariki, watu mioyo imepigwa pressure kali. Mioyo kasoro kuganda. Na ndio maana nilivyoamka asubuhi nikaona bwana hamna. Aliyekufa ni muasisi mkubwa katika taifa letu. Nikaona ni vyema kwa mila zetu huwa tunanyoa. Na mimi nikaona sio mbaya nisijiache kwa kumheshimu kwake, ndio maana nikawanyolea tu ninyoe kipara.
Sawa sawa. Kitu ambacho nawashauri vijana wenzako sasa hivi popote walipo, kwa sababu tunaonekana duniani kote, kitu ambacho nawashauri kwa muda huu, kwa kipindi hiki kigumu tulicho nacho.
Hiki kipindi kigumu tulicho nacho, kwanza naomba nisieleweke vibaya kwa ndugu zangu wapinzani. Najua wasije wakafurahi kwamba amekufa Mheshimiwa Magufuli ndo pesa zitaachiwa. Hapana, pesa zilikuwepo. Pesa zipo na pesa zitazidi kuwepo. Lakini ninachowashauri vijana wenzangu, vijana tuifate kanuni yake ya kufanya kazi. Kijana, tusikae vijiweni kama mida ya kazi, na wakati huku kuna fundi anamhitaji msaidizi, na wakati huku kuna fundi anahitaji mtu wa kuchanga udongo. Sasa vijana tunabaki tunaamkia mtaani, tunasema ajira hamuna, mheshimiwa amebana hela, sijui nini. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa vijana hapa tulipo, hata tukifurahi, hata tukihuzunika, kwamba tuseme tuhuzunike, unajua kuna unaweza ukawa unacheka lakini unahuzunika. Kwa hiyo tukiwa kwenye huzuni pia tufanye kazi. Tusiwe kwenye huzuni eti tushinde vijiweni. Hapana, tukiwa kwenye huzuni tufanye kazi. Na mimi huo ndio usia wangu kwa vijana, lakini tusiache kufanya kazi kama mwenendo wake alivyotaka. Hii nchi ameitoa chini chini chini. Sio kwamba viongozi waliopita walikuwa hawafanyi kazi. Hapana, viongozi wamefanya kazi, tena kazi kubwa, lakini yeye kafanya kazi kubwa zaidi kuliko wote. Nadhani miaka 6 watu wengi watampigia makofi. Na kwa majina naitwa Edison Jackson.
Unaitwa nani?
Mimi ni mzaliwa tu hapo Mgeza Sekondari. Kwa kumkumbuka zaidi, mpaka unaona kapigana pale watu wa Mgeza Burugo wamenufaika au tumenufaika, na mimi mwenyewe nikiwemo. Kaleta chuo cha kimataifa Afrika Mashariki yote itakuja pale.
Na kwa hatua za mwisho mwisho ya marehemu amefika pale, ametuambia wananchi, naomba nyinyi mnufaike na huu mradi. Kwanza wawapatie umeme, pili wawapatie maji. Kwa kutazama kwake na kwa kuongea kwake, kauli yake, azikupita siku mbili. Sasa hivi watu huku, hata kama mimi huenda umeme hujanifikia, lakini jirani zangu umeme tayari umefika na maji tumeanza kurejeshewa, tunapatwa maji. Kwa hiyo kazi kubwa amefanya. Mungu amrehemu vizuri, ampeleke kwa malaika, wampokee kwa mikono miwili. Majina yangu ndo hayo.
Amina, amina. Anasema ampeleke kwa malaika, na yeye kuna siku aliwahi kujitabiria kwamba mambo mazuri anayofanya Tanzania, akifa kwenda kwa malaika aende wa malaika wamchague awe kiongozi. Kwa hiyo na sisi tunamwombea wamchague awaongoze pia malaika walioko mbinguni. So hizi ni taarifa kutoka mtaani kwetu. Tumezungumza na kijana maneno mazuri sana sana ambayo hukuyategemea kuyasikia sehemu yoyote. Umeyasikiliza vizuri. Hii ni Syli Classic. Endelea kubaki na sisi.